Kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tu aya.
Bane, kwa heshima yenu mimi naomba nianze hivi, au sio? Si tumetoka chaka kupigika, shimo limetema, wanangwe mko wapi? Tugawane umasikini, oe, anda, alawe, amina, nyekus, apate. Bane, huyo ni Chino Wanaman, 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 Wanaman. Mshikaji wetu design kama 2024 umekuwa ni mwaka fulani hivi wa blessing, blessing, blessing sana, na yeye design kama ameonekana ni msanii fulani hivi ambayo okay, inabidi watu wamzingatie na heshima pia zipate kuwepo pale ambapo zinastahili kuwepo bana, usio? Sasa siku ya leo wazee wangu, Diamond ambaye ni msanii mkubwa tunazungumzia East Africa, lakini pia Tanzania anaumiza vibaya. Tukizungumzia Afrika ukaacha kumtaja Diamond, utakuwa kama una disrespect fulani hivi, kwa sababu mshikaji wetu yuko na vitu vingi sana ambavyo amekwisha kuviprove mpaka kumfikisha pale ambapo alipo. Watu wanamheshimu sana. Imagine Diamond kutokea Tanzania ndo msanii wa kwanza kumpeleka Wizkid Mwanza, na pazungumzia sehemu ambapo Wasukuma wanapotokea. Imagine mtu kama Wizkid ambaye anamvimbia Drake, anamwambia yo bro, uniambii kitu, anamkanselia show zake. Mshikaji wetu aliendaga Mwanza kwa wenetu, maziwa ndindi, mamiogo wewe. Alikuja Wizkid hapa Mwanza. Wanaongeaga hivyo bana, usio? Mshikaji alimchukuaga kampeleka huko, mambo yakawa mengi. Sasa imagine huyu Diamond amethibitisha kwamba mbona Marioo msanii fulani hivi wa kawaida tu, mnaweza mkabeng naye hata nyie tu, so lazima mimi mzee wangu, kwani nini Mnaniambia issue gani bana, usio? Diamond akaona kabisa sio kesi kuweza kusema amemweka mtu mzima Chino Wanaman pale juu na kumwambia mdogo wangu tulia hapo hapo, yani wewe ni mkali kati ya wakali wote ambao wamekwisha kufanya ukali wao, although kuna ambao wamekwisha kufanyaga maukali mpaka Diamond akavutiwa nayo akaamua kufanya mauaji ya kutosha sana. Ngoma kama Komando, Soma Siara, ni mtu kama Jiwarawara, ni from nowhere upate collab na Diamond. Sisemi kwamba Jiwarawara sio msanii mkali, lakini kuipata collab na Diamond so kitu rahisi. Yani sio kitu rahisi, kwa sababu ukienda hata kwenye ukurasa wake wa YouTube, naamini ngoma ambayo mshikaji wetu amekwisha kuifanya katika mafanikio makubwa ni Komando. Lakini pia sio hiyo tu, hata ukienda kusearch baadhi ya kazi za Jiwarawara katika mitandao mbalimbali, Boomplay, mitandao mingi mingi tu, lile Komando ambalo limshirikisha Diamond huenda ndo ngoma ambalo limembeba katika namba zake. Kama nabisha, njooni mniambia, bane unazingua mshikaji wetu, lakini mimi nakupa mafakti ambayo yamenyooka sana mzee. Sasa kabla ya kuendelea, hebu naomba ulambe subscribe hapo, yani kama ndo bites, kwa sababu nakuja kukuletea picha fulani hivi ambalo mwenyewe utasema okay, kumbe limekaa namna hii hapa. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba katika maisha ya Marioo amekuwa akiomba nafasi hii ambayo Chino Wanaman ameipata siku ya leo. Yaani nafasi ambayo anaiomba leo, kesho hata akutane nayo siku moja mfukoni mwake. Sasa leo nataka nikwambie kwa nini nakwambia kwamba Chino Wanaman kwa Diamond ni mkali kuliko Marioo, kwa sababu hii nafasi ambayo naenda kukwambia ni nafasi ambayo Marioo ameiomba na hajawahi kuipata. Leo kesho mshikaji wetu anatamani akutane nayo hata mfukoni kwake, na sio kolabo tu kufanya kazi na mtu mzima Diamond, lakini hapana, hata nafasi ambayo Diamond amekuwa akitoa kwa watu wachache sana ni kutokea kwenye pati za washikaji yao. Kwa Marioo imekuwaga ni usingizi ambao of course akiwa amelala pale huwaga anauotaga tu. Niamini mimi mzee wangu, kama nakudanganya niambie PV unanidanganya, na mimi nitakwambia mwanangu, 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 unajidanganya mwenyewe bana, kwa sababu nimeona kitu kimoja ambacho Diamond amekuwa akikifanya kwa wasanii wa siku hizi ambao walianza kumchukulia poa ni kuanza kuwafungia vioo kwenye baadhi ya michongo yao, yani au sio? Mfano kama Marioo, shughuli nyingi sana amekuwa akitamani sana Diamond afike kwenye shughuli zake, na mtu mzima Chibu Dangote anamwambia Bado Marioo Omari, bado tulia, anaendelea zake na michongo mingine bana, usio. Nakumbuka watu wengi walitarajia kwenye uzinduzi wa The God Son ya mtu mzima Marioo kwamba yo bana, huenda mtu mzima Simba Diamond Platnumz angetokea pale, na Diamond hakutokea. Simba aliona mimi na ratiba zangu nyingine, watakuja kuniwakilisha, alafu mambo mengine atakaa fresh. Mbosso Khan pia mikausho, japokuwa Marioo alisema kwamba Mbosso alimcheki kwa phone na kumwambia bwana mdogo, dizeni kama afya yangu haiko fresh, lakini wengine ambao aliwaalika hawakutokea. Sasa sijui mshikaji wetu alitumia ualikaji gani, kama alitumia posti tu kwa posti Omari Diamond alikuwa hivyo mzee wangu, sio? So mshikaji alikausha. Mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kilichoendelea. Yaani album ilikuwa kali kwa sababu Diamond tunajua akija kwenye show yako asubuhi tu, utake usitake, kila mtu ataizungumzia ilikuwa imekaaje. Tunaweza tukaongea mtu kasema da, mshikaji wetu design kama bega lako limeegamia upande fulani, lakini nakupa fact za ukweli. Yaani hiyo ndoka nayo, acha kukunja akili yako, ikunjua alafu kae na mimi uniambie ni msanii gani ambaye anaweza kwenda au ni event gani ambayo Diamond anaweza kwenda asubuhi yake vyombo vya habari vyote hapa Bongo vya umbea visizungumze, kwa sababu jamaa ni digital content creator mkubwa sana, licha ya kuwa mwanamuziki anajua jinsi ambavyo ana run game yake. Ndio maana washikaji wa media wenyewe anawaambiaga, oya, kama nikiamua kutokupiga tukio hata wiki, mtalala njaa. Mwisho wa siku tunasema sahihi, kwa sababu mshikaji anatoa vitu vya kutosha sana. Sasa nisikupe mavitu mengi yakakuharibu kichwa chako, twende kwenye point, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz bana ameamua kumbless Chino Wanaman bila kutumia nguvu. Ushawahi kublessiwa bila kutumia nguvu? Yani iko wapi hii hapa? Inafanyaje hii hapa? Inawekwa hapa wapi? Wapi? Aha, okay, hapa. Kila kitu sawa. Unakuwa umeshaelewa vizuri tu. Yani unafanyiwa kwa kublessiwa. Hapo nilikuwa nazungumzia masuala ya kilimo, sio akili zako zimeenda sijui wapi mzee wangu. Huko utajijua mwenyewe na maisha yako bana, mimi sipo. Sasa mshikaji wetu ameona kabisa sio kesi bana, Chino Wanaman bila nguvu baba, kanyosha miguu kama Baltazari. Titi kwenye hamna. Mondi huyo hapa kwenye dundo lake mzee. Kama tuko bongo mani, kama tuko bongo mani. Itaarifa washikaji ambao wako Team Bad Nation hawapendi kuiona kabisa wala kuisikia. Jamani kweli hata Mama Amina haikuwa kali. Mama Amina, Simba kaona kwanza matusi haya. Mtoto mdogo unatukana, tulia badi. Hebu imba vitu vingine kwanza, usio. Sasa Chino ni underground wa kwanza, nakupa ya malinki ambayo Chino anatembea nayo, ambayo mtu mzima Diamond mwenyewe ameona huyu dogo huyu sasa anaishi ki underground, lakini hebu njoo hapa mdogo wetu. Diamond ameweza kubless hiyo ngoma, yani tarajia remix ambayo imeshiba sana kuhusiana na Bongo Money. Nazungumzia project ya kwanza ilikuwa ni ya Chino Wanaman akiwa na S2 Kills, lakini Diamond akaona ngoja ni mbless mwanangu Chino Wanaman. Adogonoma Baluza. Mwanetu amepata hizo blessing mzee wangu, na zimemsababisha akae pale ambapo ametakiwa kukaa bana, usio. Sasa Chino Wanaman anakuwa ni underground wa kwanza kulinki na Diamond katika kolabo moja kubwa sana kutokea hapa Bongo. Utaniambia underground gani alikwisha kupigaga dude na Diamond? Tukasema huyu dogo ni underground. Huyu alikuwa anakuja ni underground, Ruby underground, nani nani we. Watu wengi sana wameteseka hawajawahi kupataga hiyo opportunity mzee wangu. Yaani kila msoloki kipindi anapiga Pamela alikuwa underground. Kila alikuwa ishia kujipata kipindi kile. Mwone gangster mwenyewe alikuwa yuko pembeni, aishaambiwa blaza, sasa hivi tunatoka Mwanza tunaingia zetu kipande cha DSM maandishi matatu, kwa hiyo kausha kidogo tukakutane na akina Mondi bana, usio. So mshikaji wetu for the first time ameona sio kesi, ngoja ni mbrace Chino Wanaman remix, mvesi mmoja ambao umeshiba humo ndani, na wametusanua kupitia kurasa mbalimbali kutuambia yo bana, tumekuja na hiki hapa kitu. Sasa Chino Wanaman anakuwa ni msanii wa kwanza kulinki na Diamond katika linki hiyo hapo. Lakini linki ya pili ikumbukwe kwamba Chino Wanaman siku za juzi kati tu alikuwa kipande cha Wapi bana, kabla jende SA, make siku ya jana pia alikuwa SA kwenye show ya Chris Brown, Chino Wanaman, lakini pia alikwisha kwenda Kenya. Unakumbuka ule ugomvi wa Willy Paul, Diamond alivyozinguana na Willy Paul kule kwenye ile tamasha. Of course Diamond hakuzinguana naye. Tuweke respect. Willy Paul alivyoleta fujo za kitoto kwenye tamasha la Furaha Festival, usio? Kama unakumbuka tuko sambamba. So Chino Wanaman kipindi kile alikutana na Diamond wakalinki. Wakalinki kipande cha Kenya hapo katika studio fulani, kama picha ambavyo unaziona, maisha yalikuwa smart fresh tu. So mambo yamekuwa ni mengi sana baina yao wawili, na Chino ameshusha bonge moja la uzi la kumshukuru Diamond. Yo brother, Kabisa umekuwa na huu moyo ambao ingechukua time ndefu sana kuweza kuupata, kwa sababu tumeona sasa hivi mikausho mikali ambavyo imetembea kwa mtu mzima Chino Wanaman. Yani collab kuzipata zile za kina Marioo imekuwa ni ngumu sana, lakini kwa upande wa Simba ameona sio kesi. Sasa Chino Wanaman alidropisha kitu ambacho Diamond alikiposti kwa kuandika, huu ni zaidi ya upendo kwangu na Wanaman Gang nzima kwa ujumla, na litaishi moyoni hili kaka yangu Diamond Platnumz, akaweka alama mbili za uking. Kiukweli nazidi kuamini na kujifunza yote mazuri unayofanya kila siku kwenye industry yetu ya mziki wa East Africa, na nimejua kwa nini upo hapo mpaka leo. Asante kwa hiyo chorus. Mikono mingi ya shukrani Chino aliiweka, baba niamini. Si hiyo hapo unaiona. Bongo Man remix dropping soon. Diamond alidondoka pale akamwekea vialama fulani hivi ambavyo mimi sija kama kimkoba sijui kipasi vikaranga alafu na view king, mimi sijaelewa mshikaji wangu. Mwisho wa siku ni Simba huyo amengulumisha huko, au sio? Oh yeah, so watu wengi wamefurahishwa na hiyo hatua ambayo Diamond ameifanya, na imekuwa ni hatua kubwa sana. S2Kizzy pia aliandika Big Lion himself always supportive and showing love to us. Akaweka kopa fulani hivi jeusi, akanyosha mikono juu, akaandika God keep blessing you king, vibing to Bongo by Chino. Akawatagi washikaji wengine, Diamond Platnumz humo ndani, all the best on CAF Awards. Baadaye our flag Tanzania in that world map. Bane, S2Kizzy ni moja kati ya watu ambao wamemwagika vya kutosha sana, na huyu mshikaji usipomzungumzia Diamond umzungumzie S2Kizzy. Yani Diamond unaweza kumzungumzia yeye kama yeye, lakini S2Kizzy bila Diamond utarudi kwa wewe mji huku S2Kizzy yule. Lakini sasa hivi mshikaji wetu amekwisha kujipata, na umeona Diamond ambacho amemfanyia udogo ni moja kati ya madogo ambao of course mimi mwenyewe nawapa heshima za kutosha. Imagine Diamond amemtengenezea udogo fame moja kubwa sana. Diamond aliona sio kesi, kwa nini aondoke mwenyewe bana? S2Kizzy nakupa hii hapa. We zombi siku hizi, we zombi Zuchu huyo anadondoka hivyo. Lakini pia kila msanii ambaye amekuja na akitaka kufanya kazi na Zombi lazima adondoshe vitu ambavyo Diamond alivitengeneza kama njia, kwa sababu ukimsikiliza hata Marioo anaele ya kwake anaichapaga pia ya kuhusiana na Zombi. Zombi sikutaji Umeona kitu kaa hiyo au sio? Niko vizuri mzee, usinichukulie hizi, niko vizuri. Lakini pia Whozu anapitaga na ile zombi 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 utawaua. Alitaka kuni. So kila mtu amekuwa na flavor hizo hapo za kutaka kumpa Zombi kitu fulani hivi ambacho kitakuwa ni unique kwake, imekuwa ni kama blessing, na mchonga njia alikuwa ni Diamond of course. So hiyo hapo mzee wangu Bongo Man kama ndoga Bongo Man inakuja, kitu ambacho Marioo alikuwa anakiota daily daily daily. So yeye tu niamini mimi, hata Harmonize anakiota, kwa sababu Harmonize ngoma yake ambayo imefanya vizuri of course ni Kwangwaru. Nenda ukaangalia kwenye mitandao yake ya kijamii. So lazima anawaza, da, nikifanya kazi na mchizi huende kafanya poa sana bana, au sio? Sasa mshindi huyo wa TMA Chino Wanaman, msanii bora chipukizi aliyepewa shavu na Diamond kupiga Wasafi Tour 2024, amemvuta Mondi bana, Diamond kamvuta mshikaji wetu, amemvutia Diamond kuweza kuingiza verse kwenye ngoma yake. Lakini pia sifa nyingine ambayo nakupa ya Chino Wanaman. Sasa hii sifa imekaa kiubaya ubwela kwa sababu Chino alimkataga Marioo, kwa Simba akaona okay, kumbe dogo unaweza ukawakataa Giant na ukaendelea kuja hapo upige collab bana, usio, kwa sababu na mimi nimekwisha kufanyaga huo umafia na maisha yangu yakawa smart tu, au sio? Na bado ukaishi expensive life. What a bro, eh? Bro gani wa namna hii bana? Akampa opportunity bana, au sio? Nakumbuka usiku wa TMA dogo aliona sio kesi baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya TMA. Alipanda pale juu akachukua, yuko na washikaji zake Wana Man Gang, akawapa shout out. Na Marioo alikuwepo hapo, akamzimia nyota, akabonyeza leli, akasepa. Kesho asubuhi vyombo vya habari kama vyote tapika sumu za kutosha, yani Marioo huyu hapo na mavideo clip, wewe dogo aliyeka sumu. Albamu hiyo hapo inaitwa Sumu, sijui ni EP anakuja nayo. Oya, so poa mzee. Movement za Chino unaweza kuzichukulia katika udogo, lakini bonge moja la msanii ambaye limefanya makubwa kutosha sana. Big shout out kwa Chino Wanaman na Wana Man Gang, tunaheshimu. Salute, bye bye. Subscribe. Subiria collaboration. Unahisi litakaaje? Sina mengi mzee, machache.